Kwa kukubali dhamana uliyopewa. Ni dhamana kubwa, lakini tunaokufahamu tuna hakika utaitendea haki dhamana hiyo. Rais Samia na wewe mnatufanya Watanzania tuamini Tanzania iko salama, na msiwe na wasiwasi, tutawaunga mkono na wakati wowote kama mnahitaji msaada wetu, na hasa sisi wazee tupo, tunawategemea mtutunze, lakini tupo. Kama ni ushauri tunaweza kuwapa. Mheshimiwa Makamu, chuo hiki ni chuo cha kipekee. Tulipopata uhuru tulijiwekea malengo, tukasema ili tupate maendeleo ni lazima tupige vita ujinga, maradhi na umaskini. Katika miaka 60 hiyo tangu uhuru, nchi imepiga hatua kubwa mpaka tumeingia kwenye uchumi wa kati, lakini bado tuna matatizo makubwa, na hasa katika eneo la umaskini. Wananchi wa Tanzania wengi bado ni maskini, maskini sana kwa vigezo vya wataalamu. Nadhani wanasema asilimia 26 bado wako chini ya kiwango cha maisha ya kawaida. Ukichukulia idadi yetu wa Tanzania milioni 60, unaweza kuona ni Watanzania wangapi ambao wako chini ya kiwango kitachohitajika. Na wengi wa hao ni wale walio vijijini, wakulima, wafugaji, wavuvi, ndio walio wengi maskini. Chuo hiki kilianzishwa kiweze kusaidia nchi kupiga vita umaskini, na kinafanya kazi hiyo. Sitaka kurudia mambo ambayo ameeleza makamu mkuu wa chuo. Chuo hiki kama alivyoeleza kinafanya kazi nyingi, ikiwa ni pamoja na utafiti. Na utafiti ule unalenga kusaidia wakulima, wafugaji na wavuvi. Juzi nilisikia kwa faraja Waziri Mkuu alipokuwa katika chuo cha Dar es Salaam akisisitiza umuhimu wa utafiti. Naamini makamu mkuu wa chuo ameeleza utafiti unaofanya hivi hapa wanahitaji, pamoja na kazi ambayo wanaifanya kwa bidii, wanahitaji msaada mkubwa ili utafiti huo uwafikie wakulima, wafugaji na wavuvi. Lakini la pili, chuo hiki kimeweka msingi wa elimu ya kujitegemea. Ungepata nafasi utakuta chuo hiki kina mashamba darasa. Chuo hiki kina mabwawa ya kutotoa vifaranga vya samaki. Chuo hiki kina mifugo. Chuo hiki kina karakana. Chuo hiki Kuna kitu nadhani amekitaja makamu mkuu wa chuo, vitalu nyumba. Kazi inayofanyika huko ni kufundisha wataalamu watakaotoka hapa kwa vitendo, na kama ungepata nafasi ukafika kwenye vitalu nyumba, utaona kazi inayofanywa ni msingi wa mtu kuja hapa akajifunza, kisha akatoka ana elimu ya kujitegemea, kwa sababu nafasi za kazi ni ndogo. Juzi nilikuwa namsikiliza Waziri Ummy anasema nadhani serikali imetangaza nafasi za kazi za karibia 7,000 hivi, lakini walioomba mpaka wakati huo walikuwa wanakaribia 90,000. Kwa hiyo unaweza kuona ni vigumu sana kuweza kupata kazi za kutosha za kuajiriwa. Msingi ambao chuo hiki kinaweka utasaidia, na ukitoka hapa wakasambaa nchi nzima, utasaidia kuinua kilimo na kuboresha maisha ya wananchi. Nadhani kama alivyosema makamu mkuu wa chuo, mimi naamini serikali imekuwa inasaidia sana chuo hiki, lakini inahitaji msaada zaidi, kwa sababu ni lazima tuinue maisha ya wakulima. Wakulima ndiye nguzo ya taifa, wanafanya kazi kubwa, wanaletea usalama wa chakula, lakini tusijivunie kwamba wanatuletea usalama wa chakula wakati wanaendelea kuwa maskini. Baada ya kusema hayo, sasa nifanye kazi ambayo niliomba nifanye. Nimkaribishe Mheshimiwa Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia aje hapa seme maneno kidogo, kisha akukaribishe tusikie nasaha zako. Asante sana.
Tumpigie makofi mengi sana mzee wetu Jaji mstaafu Mzee Joseph Sinde Warioba, Waziri Mkuu mstaafu na Makamu wa Kwanza mstaafu.